Katika maisha ya kawaida ya binadamu, ni lazima kila binadamu apitie matatizo, na wala haijalishi upo katika hali gani, haijalishi wewe una pesa nyingi sana, haijalishi wewe ni maskini sana, lakini matatizo ni ya kila mmoja. Leo nimesema haya kutokana na moja kati ya kisa ambacho nimeamua kukuletea siku ya leo. Hichi ni kisa ambacho kinamhusisha mwanamke mmoja ambaye anapitia mazito ambayo yawezekana yasielezeke au kuaminika kama yakielezeka. Huyu ni mwanamke ambaye kila akijifungua mtoto, mtoto anazaliwa ana vidonda vya kuungua na moto. Ni jambo ambalo linawashangaza watu wengi, na mwisho wa siku watoto wanaishia kufa. Mpaka hivi sasa mwanamke huyu ameshazika watoto watano. Yote hii kwa sababu watoto kila akizaa wanazaliwa wana vidonda vya kuungua na moto. Je, ni kwa nini hali hii inamkuta mama huyu? Kuna kitu gani kinaendelea kwenye mwili wake? Kwa nini watoto wanazaliwa wakiwa na vidonda vya kuungua kwa moto? Basi ungana nami ili tuweze kumjua mama huyu ni nini kinamtokea yeye pamoja na watoto wake. Mama huyu anafahamika kwa jina la Vestine. Ni mama ambaye hana shida katika swala zima la upataji wa ujauzito, yaani yuko nomo kabisa kama wanawake wengine. Kwa mara ya kwanza mama huyu alipoolewa na kubahatika kupata ujauzito wa kwanza kwenye ndoa, kiukweli lilikuwa ni jambo la furaha sana baina yake yeye na mume wake. Na ujauzito huo waliulea vizuri na wala hakukuwa na shida yoyote ile ndani ya miezi 9. Lakini ilipofika wakati wa kujifungua, kila mtu alitahamaki, kila mtu alishangaa, imekuwaje? Kwa nini mtoto ametoka akiwa na vidonda vya kuungua kwa moto? Hili ni jambo ambalo liliwashtua sana madokta. Hata Vestine kama ndiye mama wa mtoto, naye alipagawa zaidi. Uchunguzi ulifanyika, lakini walisema hakuna chochote walichokigundua kwa nini inasababisha mtoto huyu amezaliwa kuwa na vidonda mwilini mwake. Hapo ndipo mambo yalipoanza kubadilika. Vestine na mume wake walianza kumuuguza mtoto aliye na vidonda ambavyo haieleweki vidonda hivi amevipataje, kwa sababu amezaliwa na vidonda. Baada ya miezi miwili, Vestine alimpoteza mtoto wake wa kwanza. Ni jambo ambalo liliwauma na kuwasikitisha sana familia hii. Basi maisha yakaanza upya, wakabahatika tena kupata mtoto mwingine wa pili. Ujauzito haukuwa na shida kabisa, lakini baada ya kujifungua tena, ile shida, ile taabu ya mtoto wa kwanza inajitokeza tena kwa mtoto wa pili. Na mtoto wa pili naye alizaliwa na vidonda vya kuungua kwa moto. Bado ni jambo ambalo liliendelea kuwashangaza madaktari. Kwa nini Vestine kila akijifungua anajifungua watoto ambao wanatoka wana vidonda vya kuungua kwa moto? Ni nani anayewaunguza? Ama mwili wa Vestine una tatizo gani? Na hiyo ndio imekuwa maisha ya Vestine hadi alipofikisha watoto watano. Yeye kila mtoto anapozaliwa anazaliwa ameungua. Lakini kwa bahati mbaya zaidi, watoto hao wote ni vigumu sana kufikisha miezi 3, 4 ama 5, ni lazima wapoteze maisha. Lakini Vestine na mume wake bado hawajakata tamaa. Saizi wana mtoto mwingine wa 6, naye kazaliwa ana vidonda vya kuungua kwa moto. Lakini mtoto huyu anapozaliwa, Vestine wala hakushtuka chochote alipoona vidonda kwa mtoto wake, ila madaktari wao walishtuka sana. Vestine akasema, nimeshazoea, huu ndio uzao wangu, kila ninapozaa ni lazima mtoto atoke na vidonda vya kuungua kwa moto. Sijui ni nani anawaua watoto zangu. Hii ndio kauli ambayo alitamka Vestine alipokuwa reba, wala hakushtuka baada ya kuona pia mtoto huyu wa 6 naye ana vidonda vya kuungua kwa moto, hivyo hana maisha marefu.
Kwa sababu Vestine na mume wake maisha yao ni tia maji tia maji, yani ni maisha ya kawaida, tena kawaida ya chini. Wao ni maisha ya kimaskini tu, hivyo uwezo wa kutaka kujua kiundani tatizo linalomsumbua ndani ya mwili wake ni ngumu. Wanaishi kijijini. Vestine anasema kwamba hospitali za jirani pale kijijini zimeshindwa kugundua tatizo, labda asafirishwe na kwenda hospitali za mbali, wanaweza wakagundua Vestine yeye ana tatizo gani. Mbona kila mtoto anayezaliwa anaonekana kuwa na vidonda vya kuungua kwa moto? Ila kuna wakati Vestine anapata mawazo tofauti tofauti. Anasema kwamba labda yuko mtu ambaye anamchezea Vestine, yuko mtu ambaye anamroga Vestine. Kwa nini watoto zake wote wanaozaliwa wanazaliwa wakiwa wameungua? Ni nani anawaunguza? Lakini hiyo haitoshi. Mwisho wa siku Vestine anaishia kuzika tu watoto wake. Kiukweli hili ni jambo ambalo limewaacha mdomo wazi. Kwa nini watoto wanazaliwa wakiwa wameungua? Kijiji kizima, mtaa mzima, watu wanajiuliza Vestine ana shida gani? Na hichi ni kisa ambacho hata mimi kimenishtua kidogo. Sielewi ni kitu gani kinachomsibu mama huyu, ni yepi anayoyapitia kwenye mwili wake? Kwa nini watoto wake wote wanazaliwa wakiwa wameungua, tena vidonda vibichi kabisa? Inauma, inashangaza na inaogopesha pia. Nimekuletea wewe, labda kuna chochote unaweza ukasema, au ulishawahi kutana na kisa hichi kwa jirani yako, ndugu yako, au wewe mwenyewe, na ufumbuzi ulikuwaje? Inawezekana Vestine kwa sasa kichwa hakifanyi kazi, akili imestaki yeye na mume wake, wala hawajui wafanyaje. Ila ni mama wa watoto 6, lakini watoto wote watano ameshawazika kwa tatizo moja. Sasa mtoto wa 6 hatujui ni wa leo au wa kesho. Nategemea kuiona komenti yako hapo chini, utasema nini kuhusiana na yote anayoyapitia Vestine? Hakika dunia ina mengi, duniani tunapitia mazito kweli kweli. Asante, tukutane kwa wakati mwingine.